Mheshimiwa Waziri, kuna swala mimi hapa nimedhulumiwa hela yangu na mkurugenzi.
Ehe, baba njoo. We maliza yote leo hii.
Jibu naambiwaje?
Ehe.
Isingekuwa shamba ungelifanya nini?
Eneo gani, eneo gani?
Liko eneo hapa mashamba mawili. Pale nimefika kwa mkuu wa mkoa. Ikabidi akarudisha shamba moja. Lile moja ndio bado nadai. Kwa hiyo chukua mashamba hayo. Lile la kwanza Lile la kwanza akatathmini kwa ajili ya nani makazi.
Amechukua kwa sababu gani?
Makazi lile moja lile akatathmini zikawa 4,600,000.
Ehe.
Sasa baada mtoto wangu akaugua, mtoto wangu kaenda kule. Nikaenda kupewa milioni moja laki nne.
Mkurugenzi, hili nao nalijua mbona?
Na alifahamu sana
No.
Ehe.
Mheshimiwa Afisa ana maelezo kamili ya huyu mzee.
Eh?
Tunaweza tukayatoa mbele yako.
Maelezo gani? Mzee amekuja kulalamika mbele yangu.
Afisa.
Afisa, kuna jambo gani hapa lipo?
Mheshimiwa Waziri, mzee huyu ni kati ya watu waliofanyiwa ufadhili kwenye eneo hili. Tunakushukuru kwa kusikia uliposema kutoa maagizo, kwa sababu hapa kuna hekta 9 ile eneo la stendi pekee, hekta 9.
Ndio.
Nashukuru sana kwa maagizo uliyotupa. Kwa hiyo hawa wazee ni kati ya wale waliokuwa
Hebu samahani kwanza,
Ngoja.
ndio
hekta 9 hapo zimetajwa ekari 40, 41.
ndio na moja.
41.
Hekta 9 hazifiki ekari 41,
Hapana, hapana,
Yaani jumla na hili, yaani hili ukichukua hili na hili hapo peke yake, yaani huku ni ekari 9 na huku ni ekari ngapi?
yaani na hili na hili.
Kuna ramani ambayo imeonyesha kuna hekta 9 eneo la stendi tu la ofisi.
Hekta eh.
Ndio, nashukuru kwa yale maagizo uliyotoa.
Ramani yangu nayo
Hawa wazee ni kati ya watu waliokuwa wanalipa fidia hapa. Tayari amekwisha,
Ngoja mzee, eneo lako liko hapa. Tusije tukachanganya magoli.
Liko huko nje ya stendi.
Liko huku. Kwa hiyo kwanza tuzungumze eneo anazungumza mzee sio hili.
Nje ya stendi. Hapa mbeleni hapa.
sio ndio?
Sawa? Eneo anazungumza mzee ni hili huku.
Sawa.
Eneo hili mmechukua kwa nini na kwa nini hamkulipa fidia? Ndio swali mzee.
Mheshimiwa Waziri, eneo hili limechukuliwa, mzee huyu amelipa fidia, eneo lilichukuliwa na Royal Park. Eneo jingine amerejeshewa aendelee kulima kwa sababu ni swamp area, ni eneo la maji kule. Kwa hiyo tumemwachia aendelee kulima kwa sababu ni green belt swamp area, hatuwezi kulitumia kwa matumizi mengine.
Baba, umesikia hivi?
Sasa yeye
Mheshimiwa Waziri,
Ndio.
hataki, anataka hela.
Sasa yeye hataki, anataka
angalia nilikuwa nadai 4,600,000, walionitangulia 1,400,000. Zile zingine ikawa kwamba sasa, kwa hiyo sasa turudishe shamba ile la pili, tumeshindwa kwa kulipa. Nikamwambia sasa nipeni sasa hela zangu zilizobaki ile shamba ile la kwanza.
liko sehemu gani hilo eneo?
Jibu nikaambiwa je, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, naambiwa kwamba je, singelikuwa shamba ungelikuwa unafanya nini? Nami naomba karo kwa mwanangu asome. Unaona? Nikaambia toka hapa, nikafukuzwa
Liko sehemu gani hilo? Mimi
Ngoja taratibu baba.
ofisini.
nipe hilo.
Maelezo ni kwamba compensation yake toto ilikuwa 4,686,000 na hizo akalipwa hizi, zikabaki hizi.
Liko sehemu gani hilo eneo?
Sasa katika kubaki hizi kurudishiwa lile shamba lake, huyu mwananchi huyu aliporudishiwa ile shamba yake ikaonekana kama kwamba hela zote amefanya nini, ameshalipa. Shamba lililorudishwa halikuingizwa kwenye tathmini, lenyewe limerudishwa kama kawaida, lakini kwenye tathmini alizolipwa ni 1,496,000.
Mmeelewa hoja? Eneo lile la swamp area halina matatizo.
Haina matatizo hilo.
Eneo ambalo mlichukua kwa ajili ya kulipa tathmini ilikuwa 4,600,000. Amelipwa kiasi cha shilingi 1,400,000.
Laki nne.
Deni iliyobakia ni 3,189,500. Hii kwa nini hamjamlipa mzee mpaka amekuja hapa?
Na hiyo ni barua ya mkuu wa mkoa hiyo.
Mkurugenzi, kwa nini hamjamlipa mzee 3,100,000? Hili ni eneo ambalo sio ambalo mmemrudishia, ni eneo ambalo mlipaswa kulipa fidia, lakini mmelipa pasho 4,900,000, bado 3,100,000. Kwa nini hamjamlipa mpaka mzee anahangaika?
Mheshimiwa Waziri, lile eneo ambalo tulimrudishia tumwambia kwamba lile eneo lako ambalo lilikuwa limewekewa thamani tathmini ya milioni 4, sehemu mojawapo ni sehemu ya swamp. Kwa hiyo eneo la swamp haliwezi kuendelezwa, tunakurudishia eneo lako, tunakulipa compensation ya shilingi milioni 1 kwa sababu ili eneo lilichukua muda mrefu, ndio tulichomwambia mzee. Lakini sasa mzee hataki, anataka hela eneo, anasema mimi silitaki eneo, anataka hela.
Hapana.
Ukiangalia hizi compensation, listen, sikiliza mzee, uweze ukajieleza vizuri.
Hii mliotisha ni lingine. Sawa. Alikuwa ananifukuza kama mbwa huyu.
Ukiziangalia compensation zake zilizofanyika pale ni za 4,600,000 zimo humu, na zilizolipwa ni hizi hapa, zilizobaki ni hizi. Kwa hiyo lile shamba ambalo anasema amemrudishia kwamba ameshamlipa lenyewe haliko kwenye compensation.
Umesikia hoja mkurugenzi?
Ndio.
Inawezekana mnajibu mnatatua matatizo mkiwa ofisini, hamji nini? Hamji site.
Alikuwa ananifukuza kama mbwa, Mheshimiwa Waziri.
Sasa mkurugenzi, eneo ambalo mlilichukua, sawa?
Ndio.
Mlishalichukua tayari. Hilo sio eneo swamp, swamp mmeliacha. Hili hapa ni eneo ambalo lilipaswa nini? Kulipwa. 4,600,000 mmemlipa partial payment. Sawa afisa ardhi? Bado 3,100,000.
Ambao eneo hili sio swamp area, ni eneo ambalo nini alipaswa kulipa yote milioni 4,600,000. Nitamlipa saa ngapi hela?
Samahani Mheshimiwa Waziri. Unless afisa ardhi mlinipotosha mimi, kwa sababu hili mimi mkuu wa mkoa amenielekeza na nikalishughulikia, na kabla mzee huyu hajaenda kwa mkuu wa mkoa mimi nilikuwa nimeshalifanyia kazi.
Na nyinyi mkanijibu kwamba mmemlipa huyo,
Kuna maelezo kwamba mzee alipewa pesa, lakini vile vile alipewa eneo lingine, acha lile la kwake, na lile eneo kwa mujibu wa vipimo ambavyo tunavyo na barua tunazo ni kubwa kuliko lile ambalo limetwaliwa na serikali, na bado akapewa fedha huyu mzee, na akapewa eneo lingine lenye ukubwa mkubwa kuliko eneo lake mwenyewe kwenye eneo lile lile. Sasa hayo maelezo ndio mlionipa mimi, na nikajiridhisha kwamba huyu mzee kwa hiyo hana madai, pesa amepewa na eneo lingine kubwa kuliko alilokuwa nalo amepewa.
Baba, ngoja taratibu kwanza.
na ndio mkanijibu mimi
Ndio
Baba, sikiliza.
kwamba huyu mzee mmeshamalizana naye.
Ngoja,
nawashangaa hao wakuu kwamba hawataki kuzungumza hilo.
ngoja, baba. Ngoja kwanza.
Mungu akijalia
Ngoja kwanza. Kuna eneo lingine ambalo mlipewa?
tutaenda kuangalia
Hapana, sijapewa kabisa waziri, sijapewa kabisa Mungu moja.
Sawa, sawa. Sikiliza. Kuna eneo, hakuna eneo nini? Kwa hiyo ina maana kwamba mmempotosha mkuu wangu wa wilaya, na hali kadhalika mkuu wa mkoa amejiridhisha jambo hili lifaje lilishakwisha, kwa sababu mkuu wa mkoa aliagiza kwa barua yake.
Subiri basi, subiri mzee.
Sawa? Mkuu wa mkoa aliagiza, kaimu katibu wa mkoa, umeona, aliagiza kwa barua yake kumwagiza mkuu wa wilaya ashughulikie. Mkuu wa wilaya alikaja kwenu, nyinyi mkamjibu huyu mzee nini, mmemalizana naye. Sawa? Mmemalizana naye tena mmemjibu amepewa na eneo lingine tena kubwa kuliko lile la mwanzo. Kumbe mzee haja, manake mmempotosha mkuu wa mkoa, mmempotosha nani? Mkuu wa wilaya. Kweli si kweli?
Mheshimiwa, kwa maelezo niliyokuwa napata kutoka ofisi ya ardhi, alinihakikishia kwamba eneo tayari ameshapewa na tulishalipa.
Ehe. Kwa hiyo afisa ardhi na wewe ulimpotosha mkurugenzi wako.
Nilipata taarifa kwa mthamini, kupeleka taarifa kwa ndio.
Maana yangu nini? Kilichokuwepo hapa kwamba kilichokuwepo hapa, huyu mzee mpaka anatoa machozi, kufikiria machozi ya mtu mzima. Jambo la kwanza, mpaka ikifika kesho huyu mzee awe amelipwa nini? Fedha yake yote hii. Sawa?
Ndio.
Mpaka kesho, na sio kesho kwa sababu nyinyi mmefanya dhuluma kubwa. Mpaka ikifika saa 12 ya leo huyu mzee amelipwa milioni 3 na ngapi? Na laki moja. Umenielewa mkurugenzi?
Ndio, nimeelewa.
Mpaka saa 12 ya leo, na sio saa 12 kwa sababu mwisho wa kazi ni saa 9 na ngapi?
Anu
Na nusu. Mpaka saa 9:30 mimi nikiwa Buchosa nipate taarifa huyu mzee amelipwa milioni 3 na laki moja. Tumeelewana?
Ndio.
Na hapa kwa sababu sina amri tu, sina kofia ile. Lakini ningekuwa na kofia hiyo, kama sheria ingenipa hiyo kofia hiyo, ningemwambia OCD kamata afisa ardhi na mkurugenzi kwanza wakakae ndani japo hata masaa 3 kwanza. Ningekuwa na amri hiyo.
atafanya nayo.
Ningesema kwamba mkurugenzi na afisa ardhi hawa kwanza wakakae ndani japo masaa 3, kwa kumuongopea mkuu wa mkoa, kwa kumdanganya mkuu wa wilaya, wakati hawa ni wasimamizi wasaidizi wa mheshimiwa nani? Rais. Ningekuwa na mamlaka hayo, lakini sina. Ningesema hawa kwanza, wakati wahasibu wao wakiwa wanahangaikia mchakato wa fedha kumlipa huyu mzee, ambayo kabla ya saa 9 ningekuwa na mamlaka hayo. Ningesema hawa watu kwanza wawekwe ndani, kwa sababu wamemdanganya mkuu wa wilaya, wamemdanganya mkuu wa mkoa, na hamwezi kujua manake amedanganywa na mheshimiwa nani? Rais. Hawa ndio wasaidizi wake, na mmeandika mzee huyu nini amelipwa. Kwa maana moja, nisingechukua muda wa kusikiliza kilio cha mzee hapa, ningesema mzee wewe huna haki. Ina maana mzee angeendelea kulalamika, na wakati akijua mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa angejua singine amelipwa mzee mlalamishi tu, mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ina maana ninyi mmedanganya vyombo vyote vya serikali, wakati mkijua kwamba nyinyi ni watumishi wa nini? Wa umma. Katika swala la maadili mmefanya kosa kubwa sana nini la kimaadili, na ni agizo langu lile kwamba watu mkafanye kazi site. Kwa maana moja au nyingine, nyinyi kwamba inaona kwamba imenipa ishara ninyi watu wangu huku amwendi site kushughulikia, kwa sababu otherwise wewe mkurugenzi ungekuja kushughulikia tatizo la mzee hapa hapa site. Amri imetoka kwa mkuu wa mkoa, wewe mkuu wa mkurugenzi unatoka na hapo unashindwa nini kufika hapa shambani? Wewe afisa ardhi mpaka hapo na wewe unaniambia kwamba eneo la huku Unaanza kuniambia mzee anazungumza hoja nyingine, unazungumza eneo la huku. Jambo la kwanza, kabla ya saa 9:30 mzee huyu apate 3,187,950 leo hii. Lakini ningekuwa na amri hiyo ya kisheria, lakini sina kofia hiyo. Yaani nyinyi katika masaa matatu kwanza mngeenda kupasha kukaa korokoroni ndani, muone kwamba nini athari ya viongozi wa umma kuwa na tabia ya uongo. Mkuu wa mkoa nakushukuru sana, naendelea na safari yangu kwenda Buchosa.
Mheshimiwa Waziri,
Mzee wangu leo utalipwa mapato yako.
Asante Waziri Mkuu, nashukuru.
OCD, huyu mzee apate haki yake milioni nani?
Mheshimiwa Waziri,
Mkurugenzi atatoa hiyo pesa leo. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, umesema tu kwamba wewe huna hiyo amri, lakini sisi tunayo na wewe ni msimamizi wetu. Kwa hiyo OCD ushughulike, sawa? Ndani ya nusu saa unipe taarifa.
Nashukuru jamani.
Asante Waziri Mkuu.
Asante, asante.
Asante. Christopher Dereva Mahoyogo, mkazi wa Bukara.
Mkazi wa wapi? Tueleze tatizo lako ni nini?
Tatizo langu nilikuwa nimedhulumiwa hela yangu ya shamba na mkurugenzi wa wilaya ya Sengerema. Nikifika naambiwa toka kama mbwa, nafukuzwa kama mbwa, naambiwa kwamba toka hapa. Je, hilo shamba itakuwa inafanyia kazi gani? Pamoja na viongozi mkuu wa wilaya, mshukuru mbunge na mshukuru katibu wa mbunge na washukuru kwa kunisaidia katika hili tatizo hili. Ilikuwa kwamba nidhulumiwe kabisa, nidhulumiwe kabisa shamba langu. Asanteni.
Christopher.